This program has been rated PG. Parental guidance is advised.
Dira ya Mwanamke, Dira ya Mwanamke. Alitunukiwa sura nzima, jigambe mama.
Bismillahi rahmani rahim. Ahlan wa sahlan wa marhaba mtazamaji, asante sana kuichagua Horizon TV, kurunzi ya taifa, kama idhaa yako bomba inayokupa maelezo ya ilmu unaostahili kuyabeba na kuyafahamu na vile vile kuyafanyia kazi. Karibu sana ndani ya kipindi hiki Dira ya Mwanamke. Kwa ishara hiyo tayari ni tosha kwamba ni Jumapili nyingine, jioni njema, alhamdulillah kwa neema Allah alitujalia nao kufika hapa siku kama ya leo na kuweza kukuelimisha zaidi ndani ya masala mengi kuhusiana na ndoa. Naitwa Rahma Swale, ndani ya studio tayari nipo naye Sheikh Juma Amir, naibu imamu ndani ya msikiti Jamia jijini Nairobi. Kwa sasa hivi ni wa ufahamu kwa wengi, alhamdulillah. Na asante sana kwa wengi mnaotuma dua zenu pamoja na hongera zenu katika kuangalia jinsi mambo yanavyogeuka katika mujtamaa tunapozungumzia masuala ya ndoa kwa uwazi. Na kama unavyojua mtazamaji, tumekuwa na hii mada pana tulioanza nayo ya posa, busara katika kuposwa. Tukaelezwa mengi kuhusiana na visa kadha wa kadha ambavyo ni visa vinatupa mafunzo sisi katika kuziongoa ndoa zetu, na hususan tunapoanza ule ufunguo wa posa. Na kama tunavyojua pia vile vile, juma lililopita Sheikh aliweza kutueleza kisa cha Ummu Sulaim ambaye kwa ufahamu wa wengi Rumaisa, jinsi alivyoposwa, mwanamke alivyomkakamavu, aliojaa ilmu na mwenye kutaamali mambo. Karibu sana Sheikh, na utuambie mazuri ulionayo siku ya leo.
Shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa alaina ma'ahum wa ala jami'i ummatihi min almu'minina walmuslimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hulul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd.
Naam.
Wapenzi watazamaji wetu, mpaka sasa bado na kikumbuka kisa cha Arrumaisa Ummu Sulaim, ingawa hatukupata kuchambua natija zote, lakini kuna mambo yanajitokeza hapa na kujiuliza.
Naam.
Ummu Sulaim amemkataa mume ati kwa sababu ya hana dini. Kuna nini katika dini? Tuelewana vizuri. Kuna kisa hapa cha kale kidogo kitatusaidia kujua umuhimu wa dini katika ndoa.
Naam.
Msichana aliolewa kisha akaachwa. Ikapita sasa, yeye na babake wasikizana sana. Ikawa sasa kwaja kwaja posa nyingi. Alikuwa katika nyumba nzuri,
Naam.
lakini kila mume ajaye akimshauri babake, amwambia huyo si mume mwanangu. Huyo si mume. Baba unjuaje? Wewe uko ndani, si tuko nje, uko twawajua watu, huyo si mume. Kwa hali namna hiyo akatokea mume, ambapo msichana aka insist, baba, kila mume wamrudisha, kila baba mume wamrudisha, mimi nitaolewa kweli? Mwanangu, hujapata mume wewe, hujapata mume. Baba, niache huyu njaribu.
Nitawakal naye.
Ndio hiyo, nitie mkono kizani, tia. Akapokea, akatoa idhini, akaolewa. Lakini akawa msichana, kwa sababu azungumza na babake sana, yule mume mzuri, waishi vizuri. Baba, sikutoi makosa, lakini mimi nataka kukuuliza unifafanulie hili neno lilikariri, si mume huyu, si mume huyu, na mimi naona watu waishi vizuri. Akamwambia, huo mama ni utando tu, hapana mume hapo. Wewe uko ndani mwanangu, sisi ndio tulioko na watu na watu wao.
Wataka nikufundishe? Akamwambia nitafutia kitu katika vitu vya mumeo uonacho yuwakipenda sana, unaambie. Huweza kuwa mtu kitu kidogo. Kuna mtu ana kalamu yake haishikwi, kuna mtu ana saa yake haishikwi.
Ama saa yake.
Siku hizi kumeingia kina simu haishikwi. Kuna ule utamaduni wa kizamani, bakora yake au fimbo yake, mambo kama hayo. Akatafuta tafuta, akatafuta tafuta, ngoja niwalete watu kwa lugha ya kisasa. Tuseme akapata, mume wangu kwa simu yake, baba, hapana, naiona ipenda sana, maanake aiekavyo, na hata sisi hatuna ruhusa ya mwenyewe ana pahali maalumu.
Ili hapo tusiishi.
Akamwambia fanya hivi, lakini utakuwa shujaa kweli? Akamwambia mimi sina neno, mume huyu mimi sina wasiwasi, namuona sawa sawa tu. Akamwambia tafuta pale pahali pachafu pakero kabisa, ichukue ile simu ya mumeo itie hapo. Haya,
Sasa wewe wafikiria babangu anipa mtihani ama ni nini? Ina maana ehe.
ulishafahamu? Basi kwa siku zile original ilikuwa ni bakora, lakini sasa hili neno bakora, hili bakora naona kwa sasa ni bakora watu wakizipuna wakazitia manukato wakazibusu, bakora yakaa juu zaidi ya koti lake, kuna pahali pap ikiwekwa imewekwa.
Bakora. Tutoe mifano iliyo hai. Akizi.
Akamwambia ichukue ile bakora ichokoree ule mtaro wenu wa maji ule.
Akafanya.
Akafanya. Mume ameghafilika nayo bakora yake, antoka bila, akarudi mbio. Na sawa bakora yako. Basi ya mfanya vizuri kuyata, maana kule ule pale pahali lile shimo la maji lilikuwa linziba, na mimi sikuwa na kitu cha kunino.
Shimo za maji zinziba.
Naitumia bakora yangu umeichokorea maji ya taka. Maana sikuwa na kitu. Mbwa wewe, mwana matusi yakashuka yakashuka yakashuka, ameiva mkali kweli kweli, ataka kumrukia.
Matusi yakafuatana.
Wallahi, kama ilikuwa mimi simstahi babako wewe, ungeona vile ningelivyokufanya, ningekuua.
There goes the color.
Mtoto wa kike mwenyewe yuko katika mtihani. Akanyamaza.
Lakini akashtuka.
Bwana ameshtuka, maneno makali hajamuona, hajatukanwa vile, maneno makali makali, akatukanwa yeye na wazazi wake na hivi na hivi na hivi.
Ama?
Hivi ndivyo fundishwa kwenu, ndio adabu za kwenu hizi. Maneno kufanyaje kufanyaje? Wallahi, kama mimi sikumstahi babako, ni mtu atajatajwa hapa, ungenitambua, ngekuua.
Kwa bakora.
Huyo kwa hasira akatoka akenda zake. Akenda zake, msichana akamtafuta babake. Baba, unitelezesha natukano. Umfanyaje mwana? Ile bakora nilikuwa nachokorea chokorea tundu ya maji ya taka, karo ile yetu ikwe njamu pale, nikapachokorea chokorea.
Shimo za taka.
Maneno nilotukanwa mimi na wewe na wangu wote.
Na wangu wafu pia.
Naambiwa kwamba hii ndio adabu za kwetu, kwa hivyo mimi na wazazi wangu hatuna adabu.
Sote tukiwa kundi moja.
Lakini hayo mimi baba si makubwa.
Makubwa ni yapi?
La kubwa lilonipata leo, nimeangusha security yangu, sina. Anambia lau si babako ni mtu yuwastahiwa hapa, ngekuua. Anambia, je, mwanangu, mimi nitaishi miaka mingapi? Kweli mtoto hufa baba akabakia, lakini linalotarajiwa mno ni mtu mzima hutangulia.
Mzazi aondoke mwanzo.
Na kuwatia nani mwanangu mume ikiwa ni huyu? Hivi sasa hakukuua kwa sababu ya mimi, si kwa sababu ya wewe. Lao kama ingemtoka mke wangu, lao si mahaba ni kupendayo, ikawa ngaa una security ya yale mahaba, ingawa hungia yakitoka. Hata hayo mahaba hungia Si ni mapenzi?
Yenda na moods.
Mapenzi hungia yakitoka. Uliokuwa ukimpenda jana ndio unamtemea mate leo. Iko.
Kweli.
Sijui Rahma kama tuelewana.
Iko.
Nikamwambia mwanangu, nilikwambia huna mume, huyu ni mtu yeye na vitu vyake.
So huyu mzazi wake itakuwa ameisoma vipi hii hulka?
Utu uzima. Watu watoka mbali, wameona mambo, wameona visa, wameona hikaya, wameona mambo chungu zima. Kama wakumbuka, pengine umekosa Rahma, lakini angalia mtu mzima, marehemu nyanyako, marehemu babu yako, zile fursa za babu kwamba ndiye mtu wa kucheza naye, wa kufanya maskhara naye. Baba ni mkali, lazima ajipambe hivyo, lakini tulikuwa na utaratibu mwingi kupitia kwa babu, nyanya. Angalia
Na wewe husemekana hutendekeza.
yale ulikuwa ukiyapata kutoka kwake.
Ni kweli.
Nyanyangu mimi alikuwa akinambia siku moja, sikumwamkua, niliamka na shughuli shughuli zangu mdogo mimi, nikamka na shughuli shughuli zangu nyingi, sikuwahi kumwamkua. Tulikuwa tunayo ile shikamoo bibi, ufanyaje, mnamkaje, mlalaje, utondoti. Nikaona marefu haya leo, nikamkata.
Akayabeba nyanya.
Wakati mimi nikiamka ndani nikija, yeye afagie uwanja wake, anchukua ufagio ile kubwa zile afagia. Basi nikapita nikafanya shughuli zangu, nikirudi akaniambia, babu, leo hukuniamkua. Sasa ningekuwa ninafanya nimemuomba msamaha, lakini nyanyangu ni mtu tuna dhihaka nyingi, sikumwamkua tena. Nyanya pole, lakini shikamoo nyanya, au salamu alaikum. Nyanya, sikukuamkua vile. Akaniita akaniambia, kaa pale, leo nataka uwe na subra tu kidogo, nataka ukae pale pana sijui ilikuwa ni kijigogo au ni kiti au nini, lakini akaniambia hebu kaa utulie pale. Sasa nyanya yuko ndani ya fagia, akapita bibi mmoja katika wanawake wa mjini ambaye kwa mbali, shikamoo binti Ali, mwanamkaje, mwambaje, wakamalizana wakapita. Akamwambia, wamsikia yule, si kwamba mimi ninakosa kuamkuliwa, mahaba yangu nataka uwe wewe mba kwanza kuniamkua. Wamsikia yule eh? Hatujakaa kidogo, akapita bwana mmoja na baskili yake, akapiga break alipomwona bibi yuwafagia.
Fagia pale.
Mabinti Ali, shikamoo, mnamkaje, mwambaje, haya si wewe kufanyaje, maneno maneno yale ya hino.
Salamu ndefu zile.
Bwana akaondoka na baskili yake,
We huko tu.
mimi naye kwa pale nataka kujifanya kwamba na hapo umeisikia hiyo eh?
Keti.
Tena anaambia nzuri kuliko yako wewe, zaidi ya shikamoo huendi mbele, isikize ile munamkaje, munlalaje, na badogo ambaje, na
Wataulizwa wote mpaka wazazi waliojifungua jana.
mzee ambaje, na ambaje. Basi akanifunga pale mpaka akamkuliwa karibu katika within half an hour, bi mkubwa ameamkuliwa na watu karibu watano, watu pana kijindia pale na yeye yuko nje.
Ni njia.
Anambia si kwamba mimi nakosa kuamkuliwa, umesikia mwenyewe, lakini mimi naipenda hii yako babu.
Naam.
Wallahi nyanya akawa nlala na mwamkuu akiwa nlala hivi. Manake kama alinichapa lingepotea, kama ambavyo kama ilmu alionifundisha ule utaratibu mdogo.
Kushawishi. Lingekuwa yani onesha.
Mi nataka uanze wewe babu kuniamkua, si kwamba mi nakosa watu wa kuniamkua eh? Nikawa
Inkuletea mapenzi.
sana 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 sana. Nilijifundisha kuwa mkuu wa watu kutoka katika mfumo huo. Huyu ambaye tumemkua kumbe hakukosa watu, ataka na mimi niwe namba 2 au 1 au 4.
Wake kweli kweli.
Kwa hivi kuna mambo yatakiwa kushikwa. Ummu Sulaim amwambia bwana yule, wewe si mtu wa kurudishwa. Sifa za kuoa na kumwoa mtu unazo, umpungukiwa na hii moja.
Tuna lakini hiyo dini.
Sasa watu wetu wanapoidharau hii moja, Sasa Ummu Sulaim, mimi nimeingia katika dini, namuamini Mwenyezi Mungu, mimi nampenda Mwenyezi Mungu, mimi namcha Mwenyezi Mungu. Nije nilitie baba hili kwa sababu lina pesa, kwa sababu lina majumba, kwa sababu lina ngamia na farasi, nije mtie mtu ambaye akili yake ni punguani, aabudu mbao, aabudu miti, aabudu watu. Badala ya kumwabudu Mwenyezi Mungu angekuwa atatafuta mtu amwabudu. Badala ya kumwabudu Mwenyezi Mungu angekuwa atatafuta jiwe, liite utakavyo, liite mzimu, liite nini. Lakini unaona mtu msikitini hendi kwa magoti, lakini mbele ya mzimu wake au mbele wa anachokiamini kwamba huyu ni jini wetu, ni pepo wetu. Yataka uwe na makini, angalia pahali. Hatusemi kwamba mchumba wako haqualify, anaqualify kwa mambo kadha wa kadha ya mambo yake. Tabia yake ni fidhuli. Ufidhuli huu watu anaopishana nao barabarani awaumiza atakayekuwa naye kitandani.
Bala.
Ufidhuli huu kitandani utauweza vipi wewe?
Huwezi, masaibu.
Kwa hivi Ummu Sulaim mwanamke huyu pahali aliposimama kuna mengi
Tutayazungumza Sheikh, basi twende kwenye pumziko letu.
inshallah.
Kuna mengi kweli na ni mifano ambayo tunafaa tuyaige, kwa sababu unapoiga jambo la kheri bila shaka hauondoki patupu. Mtazamaji, tunakwenda kwenye pumziko letu fupi kupitia wadhamini wetu, alafu tutakaporudi inshallah tutaingia katika yale maswali yako ambayo tunazidi kuyapokea kupitia siku zile Jumapili mbili za nyuma inshallah. Baki nasi.